Ilikuwa ni miezi kama minne, mitatu, si mitano, mpaka nimepoteza kumbukumbu vizuri, lakini katika studio zetu za SNS nilikaa na kijana anaitwa Tony Treez, na alikuwa na ndoto kubwa sana ambayo ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mwaka huu 2020 mpaka unaisha mwishoni mwishoni anafanya show kubwa pale Next Door Arena, na ilikuwa ni ndoto kubwa ama too ambitious. Nikamuuliza utaweza, umejipangaje? Unaona, sasa niko naye hapa leo na mambo mengi sana na ngoma mpya, lakini kwanza tuanzie hapo katika hilo ambalo lilikuwa kubwa sana la kujaza Next Door Arena. Leo ikiwa ni mwezi wa 10, tunaelekea 11 na imebaki kama miezi miwili tu tumalize mwaka. Tony, vipi? Sijaona nikitoa mwaliko kwenye Next Door Arena pale.
Yeah, of course ni kweli. Kwanza kabisa niweze kutoa shukrani za dhati kabisa mimi mpaka kufika hapa, nikushukuru sana bro.
Yeah.
Alafu cha pili, nikija kwenye issue nzima ya kujaza Next Door Arena, ni kweli ilikuwa moja ya project ambayo nilikuwa naifanya mwaka huu wa 2020, lakini kutokana na janga la corona kidogo bro, mambo yakawa tofauti.
Yeah.
Lakini hatukuishia hapo.
Okay.
Tukaona ni vyema tufanye kitu kingine ambacho kinaweza kikaja kukava hiyo nafasi.
Okay.
Tumekuja na kitu kimoja kinaitwa Road to Stardom.
Mm.
Ya, hiyo ni Road to Stardom ni kitu ambacho kipo, tunataka tukifanye.
Okay.
Lakini by the way tuna kitu kinaitwa Club Tour.
Club 2.
Club Tour ni project ambayo tunataka tuifanye mwaka huu kabla kuisha.
Mm.
Tunataka tutembee mikoa yote Tanzania nzima kuhakikisha club zote Tony Treez anafanya kazi, ana perform na Watanzania wamuone.
Mm. Okay.
Yeah. So nafikiri tukishamaliza club tour tutaanza kanda ya Ziwa.
Mm.
Tukishamaliza club tour mwisho kabisa ndo tunakuja kujaza Next Door Arena. So project ilishindwa kukamilika kwa sababu ya sababu za kikorona na vitu vingine, something like that.
Yeah. Yeah. Okay.
Yeah.
Basi nadhani kwa wale walikuwa wanasubiria sababu hiyo imetolewa, kwa sababu kweli mipango mingi sana ya watu wengi imevunjwa mwaka huu kutokana na hilo janga la corona. I hope mipango itakuja ifanyike baadaye tena, na nimependa kwamba tayari ulikuwa na plan nyingi, yani kuanzia plan B, C, D mpaka ngapi sijui, kwamba vitu haviwezi kuharibika.
Yeah. Kabisa, kabisa. Yeah, kabisa.
Hongera sana kwa hilo, lakini nahisi idea zako kwanza ziko very creative na inafanya nifikirie kwamba pengine una timu nzuri sana, kwa sababu hapa watu hawaoni tu, lakini Tony Treez kaja na wanasema entourage, watu kibao yani hebu niambie uko na nani?
Yeah. Exactly.
Nimeambiwa mpaka una brand manager.
Yeah, of course nina branding kwanza nina manager, nina branding manager, nina mtu wa creativity.
Aha. Okay. Mm.
Yani mtu wa kuhakikisha kabisa tunafanyaje, yani maubunifu ya mipango na kila kitu.
Okay, mipango na yeah.
So katika mimi kuna watu wengi nyuma yangu.
Mm.
Ushanielewa? So kwanza niwashukuru pia kwa sababu hawataki tufeli kama timu.
Yeah.
Na ndio maana corona imekuwa changamoto kwa upande wetu, lakini naweza nikasema wamekuwa wana jicho la tatu.
Mm.
Wameweza kutengeneza hichi kitu cha Club Tour ambayo tunaifanya mwaka huu. So niwashukuru sana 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 timu yangu.
Na ndio inaitwa Zaidi Yao.
Yeah, zaidi yao, zaidi yao.
Kampuni ni label ni nini? Hebu tueleze kuhusiana na kampuni hii.
Nikisema kampuni naweza kusema kama vile Rebo, yeah, ni Zaidi Yao Records.
Okay. Yeah.
Yeah. In short ndio hivyo tu. Rebo kuna, lakini imegawanyika.
Okay.
Kuna studio, kwa sababu unaposema Rebo ina maana kuna kila kitu full package. Kuna studio, kuna everything unachojua kinachohusu sanaa.
Mm. Yeah.
Yeah. Humu ndani kipo kwenye kampuni yetu. Nina watu wengi sana bro.
Mm.
Yeah, nyuma nina watu wengi sana. Niwashukuru sana kwa sababu wana mchango mkubwa sana katika kuhakikisha mimi sifeli.
Okay.
Yeah.
Na kuona kama ni mtu mwenye bahati kubwa sana, kwa sababu sio rahisi kwa msanii ambaye hana miaka mingi kwenye industry, kwa maana ya kujulikana kwenye public, kuwa na hivyo, kwa sababu hivyo ambavyo unavyo wewe, organization hiyo ambayo unayo, kwa maana ya mpangilio, kuna brand manager, kuna manager, kuna mtu wa creative, kuna nani. Unaonaje? Unajiona kwamba wewe ni mtu mwenye bahati kiasi gani?
Mimi najiona mtu mwenye bahati kubwa sana kwa sababu kuna wasanii wengi wakubwa na wajua, lakini siwezi kuwataja, lakini hawana branding manager.
Mm. Yeah. Yeah.
Unaweza kuta msanii yuko yeye peke yake tu anajisimamia yeye, anaenda yeye kama yeye.
Kabisa.
So yani naweza nikasema namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa bahati nilokuwa nayo, kwa sababu kuna watu wengi bro nyuma yangu wananiangalia.
Yeah.
Ushanielewa? Mtu kama branding manager halali muda mwingine maskini ya Mungu kijana watu wanahangaika. Mtu kama bwana viongozi wengine katika timu yangu wanahangaika, wanaso kila siku kuhakikisha kabisa mimi nafanya vitu vizuri.
Yeah.
So niseme tu bahati nilokuwa nao ni kubwa sana bro. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hiyo.
Kwa mfano hata kwenye mimi sijaongea na wewe ujue, naongea na watu wengine tu inavyotakiwa.
Yeah.
Kwa sababu kwa kawaida wasanii wengi wa hapa nyumbani ndio huwa tunawasiliana nao, wananipigia simu, tunapanga appointment na nini.
Yeah.
Lakini tangu kipindi kile, achana na mawasiliano ya kawaida ya mitandaoni na wapi, lakini leo hii ndo tunaongea.
Yeah.
Lakini hapa katikati nazungumza na timu yako zaidi.
Yeah.
So mzee umejipanga, eh?
Exactly kabisa.
Wewe wamekuacha kichwa kifikirie mashairi, ideas na vitu kama hivyo.
Yeah.
Safi sana.
Kabisa.
So, tuongelee ngoma yako mpya. Mimi unajua kwangu mimi kikweli, unaweza ukawa kule nyuma ulikuwa na tracks mbili tatu zile za kipindi kile, lakini Ndoto mimi naiona ndo kama muziki wa wenzetu wanaita ni official debut, yani ndio kama single ya kwanza official kwamba okay, sasa hii hapa ndo nimeingia sasa mjini rasmi, kwa sababu kwa maana ya uwekezaji uliowekwa, kwa maana ya quality ya video, audio na kila kitu.
Exactly. Kabisa. Ndio. Exactly.
Ndoto ni ngoma kali mwanangu, umevuka matarajio niliyokuwa nayo kwa kufahamu wewe, au sio?
Asante sana. Yeah. Kabisa.
Hebu tuongee kuhusiana na idea yenyewe. Idea nzuri sana by the way, Ndoto kama ilivyo kwamba kila mmoja ana ndoto fulani, lakini ndoto yako wewe inaweza kuwa na vitu viwili, kwamba ni ndoto ile kweli dreams za usiku umelala ukaota kile ambacho unakiwaza siku zote, kwa sababu najua ndoto yako wewe ni kuwa msanii mkubwa hapa nchini.
Kabisa.
Sasa ukaota.
Kwanza asante kwa swali zuri.
Yeah.
Unajua before mi kutoa, unajua last time wakati nimekuja hapa hii management ilikuwa tu inanisaidia.
Ah.
Lakini namshukuru Mwenyezi Mungu jana kwa mapokezi ambayo ngoma watu wameipokea wa Tanzania.
Yeah.
Bana, management wamenisaini kwa makaratasi na mimi ni mwanamuziki halali kabisa.
Mm-hmm. Oh.
Yaani kimkataba halali kabisa wa ZYM.
Okay.
So niwashukuru sana na namshukuru Mwenyezi Mungu. Sio haba, wamenipandisha daraja kidogo.
Yeah. So katika kuhalalishwa rasmi kama msanii wa Zaidi Yao record label,
Msanii, yeah. Yeah. Yeah.
ilikuwa ni makaratasi tu ndugu yangu, ama kidogo pamechezeshwa vitu pale?
Amna. Unajua walivyonisaini wakanipa na kidogo kaka, siwezi kukitaja kiasi gani cha fedha, ila walinipa daraja kidogo ya kusogeza maisha yangu.
Oh. Okay.
Unajua msanii unapomsaini alafu kama anaishi tu maisha anakuwa na stress. Unajua hakuna kitu kibaya bro kama stress.
Oh yeah. Yes.
Unajua hata wachezaji wa mpira wa miguu ukiwatia stress hawezi kufanya vizuri.
Kabisa kabisa.
Wachezaji watie wafanye maisha yao, yani waone simple. Mtu anajituma anafanya kazi. So walivyoona kabisa huyu jamaa tumemsaini, ana uhitaji wa kusogeza maisha yake.
Yeah.
Sisi watu wengine tuna familia bro. So wakaona wanipe daraja, wakanipa daraja kiasi cha fedha ambacho kinakizi mahitaji yangu, na namshukuru Mwenyezi Mungu maisha yangu yamebadilika.
Okay.
Yeah.
So anachokisema hapa Tony ni kwamba wakati anasainishwa na lebo yake rasmi, mwanzoni walikuwa wakimsaidia tu kama ili tuende pamoja, lakini sasa hivi it's official. Kama vile ambavyo mwanasoka ama nani sijui kazi inabidi upewe advance kwamba hii kama kushika uchumba hii ili mambo yaweze kwenda. So kawekewa mpunga wake mezani, kitu ambacho ni rare, ni nadra sana kwenye system yetu ya muziki hapa Tanzania. Kwa hiyo kuona kwamba kuna record label ambazo zinakuja hivi kwamba msanii tumuondolee stress, sijui masuala ya kodi, yuko na familia, anasema una mtoto mmoja eh?
Yeah.
Yes, kwa hiyo hivyo vyote clear na mambo yaende, ili wewe usiwe unawaza hivi vitu vidogo vidogo zaidi ya kufanya vitu vikubwa. So shout out sana kwa Zaidi Yao kwa hiki, kwa sababu I think wana inspire pia label zingine pale ambapo wanapokuwa na sign wasanii, Isiwe tu kwamba okay, tukianza kupata show ndo uanze kuona fedha. Pesa aanze kuiona mapema. So big up sana. Mimi kutoka hapa inabidi nikupige mzinga wewe, utakuwa umejaa wewe.
Haina noma bro. Haina noma.
Uko vizuri wewe.
Yeah, niko vizuri, namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo bro.
Sawa sawa.
Sana.
Big up sana.
Thank you, thank you. Ndoto bana, idea yake bro, yani kama vile niseme Mungu alinionyesha. Kwa sababu siku hiyo nimelala, asubuhi naamka, niliota, kweli niliota nini? Oya, mziki mzima bro.
Unauwaza sana najua.
Nimeuota. Hadi melody, nimewaza nikaona mbona kama nina kitu afu sikielewi, nikarekodi voice note. Uzuri tu simu yangu ilizingua, ningekusikilizisha.
Yeah. Okay.
Nikarekodi sauti nikasema ya ile melody bro ni hii.
Ile melody uliyoiota ile. Hii ambayo ipo. Wow.
Nikarekodi, nikaimba ni yani ndoto, nikaimba nikaona bwana ngoja, nikampigia simu producer wangu kwa sababu alikuwa hajafika. Nikamwambia oya bwana, kuna issue mimi nataka tufanye leo. Akaniambia Tony, sina mood na nini bwana, leo si unajua hivi na hivi mambo yangu. Nikamwambia sikiliza, mimi nakulipia bajaji, panda nakuja.
Yeah.
Yaani wewe njoo uje, mimi nakulipia kila kitu, transportation mimi nitagaramia.
Okay.
Kweli jamaa akaja pale, kuja nikamwambia bwana, mimi nina jambo langu. Hebu sikia hii melody unaionaje? Alafu ninavyoimba unaonaje? Akasema Tony mbona kama hichi kitu kikubwa. Akawa anapiga kinanda sasa naimba kwenye kodi, kwenye key.
Yeah.
Akasema Tony tufanye kazi. Basi namshukuru mzigo ukaja.
Mzuka ukaja.
Bro, nilitumia siku nzima kukamilisha hii ngoma.
Okay.
Tukaikamilisha hii ngoma, kila mtu nilimsikilizisha, nikamwambia Tony, hii kazi ni kubwa, ya hii ina kitu hii.
Ni kitu hii.
Basi producer akafanya pale akamaliza, nikamwambia perfect, kwa sababu producer wangu ndo perfect. Nikamwambia perfect, sikiliza.
Yeah. Yeah.
Hii ngoma hii tukimpa producer mwingine akailambisha lambisha vitu hii itakuwa kubwa zaidi, unaonaje? Kwa sababu kitu ukikifanya watu waka unajua kila mtu nyota yake.
Yeah.
Mtu akitia mkono wake Mwenyezi Mungu ana bless.
Kweli.
Nikamwambia tukiongeza kitu hapa, hichi kitu inaweza kuwa kikubwa kweli. Nikamwambia lakini perfect, tumtafute producer hapa, hii ngoma ifanyie hata mixing nzuri.
Yeah.
Umefanya kitu kikubwa sana, I appreciate him, I appreciate you a lot.
Yes.
Lakini tumtafute mtu mwingine ambaye anaweza akailambisha lambisha hii kitu. Akaniambia basi haina noma, fresh. Mimi nikampigia simu Moko, Moko ni rafiki yangu sana. Ya, nikampigia kama Moko, bwana na project yangu nataka tufanye, unaonaje?
Unamweza yani. Yeah.
Akaniambia Tony wewe sikiza, hakupinga Moko. Akaniambia njoo jioni. Mimi nikachukua, nikaondoka na timu yangu tukaenda mpaka producer. Tukaenda hadi kwa producer studio. Na Moko nikafanya naye kazi. Moko akasikia kwanza, alivyoingiza tu ngoma kwenye kompyuta akasikiza, akasema Tony, hii mashine.
Yeah.
Na mimi naifanya hii kwa moyo wote, moyo mkunjufu ndugu yangu.
Okay.
Basi Moko akafanya ile kazi pale. Sasa akaniambia wewe Tony niache. Wewe ngoma unaitaka lini? Nikamwambia bwana mimi nilivyokuwa namzuka na hii ngoma mimi hata kesho. Akaniambia Tulia, tulia.
Tuliza bori.
Hii ngoma kwa sababu hichi kitu kizuri, sitaki nilipue. Niache basi na mimi nifanye kazi yangu.
Yeah.
Basi nikamwacha Moko tuka kama siku 4 hivi. Nikaja kusikiza ile ngoma bro.
Uamini.
Nikamwambia sikiliza, nikawanunulia soda watu wote pale. Nikamwambia bwana kunyweni soda nalipa mimi.
Okay.
Basi Moko akafanya kazi yake vizuri. Namshukuru Mwenyezi Mungu kazi ilikamilika na ikawa iko fresh kabisa. Tukaichukua ngoma tukawa tunasikilizisha watu. Bwana ngoma unaonaje? Bwana ngoma babu kubwa Tony. Hii ngoma babu kubwa Tony. So kila mtu amesifia, namshukuru Mwenyezi Mungu watu wengi wameikubali. Hata ukiangalia mapokeo yake ni makubwa sana, tofauti na ngoma zangu ambazo nishatoaga nyuma.
Yeah.
Mapokeo ya Ndoto ni makubwa sana. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo bro.
Kwa sababu ni ngoma kubwa.
Yeah.
Kwenye ndoto unasema kwamba umekuwa msanii mkubwa kinoma noma kiasi ambacho paka Mondi anakupigia ili muende viwanja afu ukagoma, si
Yeah. Yeah. Nikamvimbia kidogo.
ukavimba.
Yeah.
Alafu Alikiba anataka kolabo ukafanya ukamkunjia.
Nikamkunjia. Yeah.
Hiyo ndoto yako bwana hatari sana, au sio?
Yeah bro.
Hawa watu wawili kwako wana inspiration gani kwenye muziki wako, Ali na Diamond?
Kwanza kabisa mimi naweza nikasema Diamond kama kaka yangu ni mkubwa kwenye game.
Yeah.
Alikiba kama kaka yangu ni mkubwa kwenye game. Bro, wale wana miaka kama 10, 12 hivi kwenye game. Mimi ndo kwanza nimeanza. Mimi muziki nimeanza kufanya mwaka 2014. So mimi ni mgeni sana, mpya ya.
Yeah. Yeah.
So wanani inspire kwa kiasi kikubwa sana sana. Kwa sababu kwanza wameweza kumaintain muda wao wa katika game, na mimi inaniumiza sana kichwa hiyo. Wasanii wachache sana bro ambao wanaweza kumaintain muda kwenye game. Kuna wasanii wengi walikuwepo nyuma hawapo sasa hivi, lakini ukimwangalia Ali yupo, ukimwangalia mtu kama Nasibu yupo. Sasa wananiumiza sana kichwa. Hao jamaa inakuwaje? Hawashuki. Ushanielewa eh?
Wananipa sana hasira. Na mimi nakupromise bro, mimi siwezi kushuka.
Hawezi shuka.
Siwezi kushuka bro, nitapambana kushoto kulia, siwezi kushuka.
Wow.
Yeah. So
Napenda unavyojiamini.
wanani inspire kwa kiasi kikubwa sana. Ni watu ambao na mimi nyimbo zao zote huwa mimi nyimbo za Alikiba naimba, nyimbo za Diamond naimba, sibagui mtu wala sichagui mtu.
Oh.
Sio wao tu, wasanii wengi mimi ngoma zao naimba.
Yeah.
Na wengine hata wasanii wadogo, mimi si msanii yoyote hata kama mdogo nampa nafasi ya kumsikiliza.
Yeah.
Kwa sababu watu wanadharau muda mwingine watu wa chini, lakini ukipata nafasi ya kumsikiliza mtu msikilize, unaweza ukapata kitu kikubwa zaidi. So mimi wananiinspire kwa kiasi kikubwa sana, na naamini kabisa bro, trust me, tutafika sehemu
Mi naamini sana kwa sababu uwezo unao. Hicho ndo cha muhimu sana.
kabisa bro. Yeah.
So ndoto hii umeota umetoka, alafu ikiisha ndoto ukiamka asubuhi yale yale maisha.
Yeah. Maisha magumu. Bro, maisha ambayo nimezungumzia kwenye ndoto kwanza ni maisha ambayo ya Watanzania ya awali. Unajua Watanzania wengi, sisi tunajijua Watanzania wengi hali ya chini sana.
Yeah. Kweli, kweli.
Watu wanatamani kuota ndoto kubwa, lakini kutokana na changamoto za kimaisha unakuta mtu ana struggle hivyo hivyo, lakini yani grow anakuwa tu yuko pale pale. So mimi nimevaa uhusika wa Mtanzania.
Yeah.
Yeah, nimevaa uhusika wa Mtanzania katika nyimbo yangu ya ndoto.
Kuna wakati hiyo nadhani kila mtu ishamtokea.
Yeah.
Unaota ndoto fulani nzuri sana, labda umepata msichana mrembo ambaye yani ni wa ndoto yako kweli, au unaota umepata hela nyingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwenye ile ndoto akili yako inaanza kukudanganya kwamba this is real, hii sio ndoto hii.
Hii ni kweli.
Unaona?
Yeah.
Kiasi ambacho mpaka unaiamini ndoto yako mwenyewe. Unajua sijui Mungu ametumbaje, lakini akili inakuwa busy sana usiku kufikiria vingi.
Exactly.
Unaona? Kwa hiyo sasa kuna ndoto za aina hii ambazo unaota labda tuseme umepata labda bilioni, si ndio?
Kabisa. Yeah.
Alafu unaanza kujidanganya kwamba hapa sioti hapa. Hii ni kweli hii.
Hii ni kweli, yeah. Sometimes unaweza ukaamka asubuhi ukajisearch mfukoni huna hata 100. Bro, hizo ndoto watu wengi wanaota.
Sana sana sana.
Na mimi naweza nikasema mimi mwenyewe nishaota sana ndoto hizo.
Yeah.
Kiukweli ukiamka asubuhi kama naongopa mimi. Bana nipate hata laana. Lakini ukiamka asubuhi roho inauma kinoma.
Sana.
Kwa sababu unaamka hapa nina kama 500,000 mfukoni. Kesho asubuhi nikiamka inabidi ninunue kitu ambacho ni cha kujipongeza kutokana na kazi nilofanya. Lakini unaamka asubuhi hamna hata shilingi 10 bro, hamna chochote.
Yeah.
Ina pain kinoma.
Wanasema back to reality.
Yeah, ina pain kinoma.
Unarudi kwenye uhalisia.
Uhalisia kabisa.
Au sio?
Yeah.
Video kali sana mzee.
Nashukuru.
Nani kafanya hii?
Creator Pro.
Huyu jamaa ni hajakaa mdomoni kwa watu wengi sana, lakini kazi yake ni noma.
Yeah, jamaa amefanya kitu kikubwa sana.
Ilikuwaje mkampa yeye?
Kwanza tuliangalia by the way, mi producer wangu aliniambia Tony, huu ni ukweli, sio kama naongopa.
Okay.
Nikamwambia bwana perfect Hii ngoma unamuona nani katika ma director?
Yeah.
Akakaa akaniambia Tony nipe, baadaye nitakucheki nitakwambia nani anafaa. Baadaye akanitumia message, Tony mweke Creator Pro anafaa.
Huyo ambaye umemtumia.
Huyu huyu. Nikamwambia kwa nini Creator Pro? Akaniambia nimepitia kuangalia video zake.
Yeah. Yeah.
Jamaa mbaya sana yule.
Ana touch fulani amazing.
Kwa ngoma hii mweke huyu jamaa anafaa. Mimi nikawaza nikaona hebu ngoja. Na mimi nikapitia kwenye baadhi ya kazi zake kuangalia, nikaona yes, huyu jamaa yuko vizuri.
Kazi zake. Yeah.
Basi nilichofanya mimi nikamtafuta kwenye simu, nikampigia simu nikamwambia bro, bana kuna jambo langu naomba unisaidie hivi na hivi na management hawajui hapo, kimya kimya hiyo. Naomba unisaidie hivi na hivi hivi na hivi na hivi. Akaniambia sasa mimi nikusaidie. Nikamwambia bwana sikiliza, mimi naomba unisaidie hivi na hivi na hivi na hivi. Nikamfuata jamaa mmoja anaitwa GM, mmoja ya viongozi wangu. Nikamwambia bro, bana hebu angalia huyu jamaa touch zake unazionaje? GM akaniambia Tony wewe na wewe. Nikamwambia bro nimwangalie. Baadaye akaniambia Tony, yule jamaa ana kitu, tumtumie. Yeah, baadaye tukamfuata bosi, bosi alipoangalia tu kazi zake akasema huyu jamaa inabidi tumwandikishe tena mkataba kabisa ikiwezekana.
Huyo wetu huyu.
Huyu jamaa bwana mimi amenichanganya sana.
Yeah.
Kweli pro akaja akasikiza ngoma akasema Tony hii ngoma kali.
Yeah.
Mimi nitajitoa kwa hali na mali kuhakikisha hii ngoma naifanya na inakuwa kali. Just imagine bro, ile ngoma tulipanga tukutane naye saa Asubuhi saa 4. Bro alikuja pale saa 2 asubuhi, mimi sijaamka.
Ana mizuka balaa.
Saa 2 asubuhi. Sio uongo, ni kweli kabisa. Yaani hata siku ukipata nafasi ya kufanya interview naye umuulize atakwambia.
Okay.
Kaja pale asubuhi. Tunamaliza sisi pale kufanya kushoot. Tuna muda kibao na kumalizia vitu ambavyo vimebaki.
Okay.
So naye pia kama alibless kazi. Yeah, tulimwamini na vile anajua na yeye anafanya kazi vizuri. Basi tukampa kazi akafanya kazi, ndo kama unavyoona.
Na amekutafutia sijui nani aliyemtafuta mrembo kwenye video kisu kweli kweli. Kama wasemavyo Waswahili wa leo, pisi kali.
Sasa bwana, swala la warembo ndugu yangu, huyu brother general manager wangu bwana GM alinitumia picha za mademu kama watatu hivi.
Okay, chagua mwenyewe.
Yeah, piskali. Nikamwambia bro, mademu bado sijalizika nao. Kwa sababu nikijiangalia mwenyewe afu nikiangalia wale masista du, nikaona bado. Akaniambia Tony, umenitesa sana. Na kutumia demu wa mwisho ukimkataa naomba uniache tushoot. Nikamwambia bro, hebu fanya hapa nitumie yule mwanamke. Nikamwambia bro,
Hapa penyewe tunakaa hapa.
sasa hapa tukae tuishi hapa tufanye naye kazi.
Yeah.
Bro, mimi naenda kushoot sababu nilishoot nani zile sini za Uswahilini wa mwanamke akuwepo. Nimeenda kushoot sini za mwisho za kumalizia, nimemwona mwanamke yule kama lulu. Nikasema yes, huyu anafaa, ananifaa. Kweli tukafanya naye kazi fresh, hana shida, very charming hivyo.
Kaingarisha sana video. Yani the whole project imekuwa organized vizuri mno.
Yeah. Ka play part yake vizuri.
Yani kila mtu ka play part yake vizuri sana.
Exactly. Part yake vizuri bro. Yeah.
Yani kila mmoja, na ndio maana kazi ni nzuri sana.
Nzuri kabisa.
Yani huwezi iangalia mara moja usiseme kitu. Niona kwenye post niliyoweka MC Garabi ka like na wengi sana wamependa kazi, au sio?
Yeah. Watu tofauti tofauti.
Unaona kwamba hii inakupeleka mbali kama Mungu akijali, kwa sababu mwisho wa siku pia majali wana nani, aki bless, basi naamini hili ndio tobo lako mzee.
Exactly. Yeah, Mwenyezi Mungu kabisa. Kabisa kabisa.
Na of course una mipango mingi na una timu ambayo imejipanga kwa ajili ya kuhakikisha vitu havipotei.
Kabisa. Bwana, kwanza katika swala la video imekuwa nzuri, si tulijipanga. Unajua script iliandaliwa kabla hata director akutafutwa.
Okay.
So tulijipanga vyema sana bro katika kuhakikisha ndoto inafika sehemu. Na kwa sababu hata director alivyokuja akapewa script akasema mimi tangu nimeanza kufanya kazi sijawahi kukutana na management wakanirahisishia kazi kama nyie. You guys mpo serious kinoma.
Ambaye nani aliandaa script?
Bosi wangu ndo Boss Solo.
Okay.
Yeah.
Bosolo ndo akachora script ile.
Script nzima ndo alichora boss, yeah.
Okay. Alafu director akakabidhiwa tu kwamba bana, hii tunapita humu hapa.
Yakakabidhiwa tu akamwambia kufanya kazi, yeah. Yeah.
Wow.
Yeah.
Director mwenyewe akasema wow, sijawahi kuona management ambayo imenirahisishia kazi hivi.
Sisha kazi kama hii.
Ndio maana nikasema kwamba kila mtu ameplay part yake vizuri sana kwenye hiki, na ndio maana kimetoka kitu kizuri.
Exact. Yeah.
So naamini pia miradi mingine inayokuja, sababu tayari una watu ambao wana visions na wako creative, videos zitakuwa za tofauti sana.
Yeah. Exactly.
Lakini una rekodi ngoma au ndo hivyo sasa hivi ume relax?
Bro, kwanza niseme kitu kimoja, tulipata changamoto sisi, producer wangu kuna baadhi ya kazi zangu aliibiwa.
Oh.
Sasa uzuri lakini sasa alizi block. Yaani hata mtu ukiiba huwezi kwenda kufungua data, huwezi kufanya nini.
Ah.
Kuna baadhi ya ngoma zangu zilipotea, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu nilizirudia na zimekuwa kali kuliko nilivyofanya mwanzo. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Okay, nice.
Bro, nina ngoma zaidi ya 100. Zote kali. Trust me nakwambia, after ndoto mzigo utakaokuja.
Hatari tupu.
Mimi siwezi kusema sana bro, wewe mwenyewe utaona. Unaweza ukanipigia simu bro.
Yeah.
Yeah.
Mimi sina shaka na wewe kabisa kwa sababu umesha prove kwamba wewe sio mtu mzuri.
Kabisa. Kabisa bro.
Ni dream collab yako ni ipi? Ndoto yako, collab ya ndoto kwamba hii nikimpata huyu jamaa ni noma.
Kwanza nikianza na msanii wa ndani hapa.
Yeah.
Msanii wa nyumbani ni msanii ambaye nikimpata, kwa sababu sisi tunaangalia pia muda mwingine, unajua muziki ni biashara.
Yeah.
Alafu katika mimi sina utimu, sina chochote. Mimi msanii yote ambaye ni mkubwa, msanii ambaye ana impact, mimi nitafanya naye kazi.
Yeah.
Sina utimu kusema eti huyu sijui huyu, hapana. Yoyote yule ambaye ni mkubwa nitafanya naye kazi, na naamini kabisa kazi itakuwa zaidi ya ukubwa ambao nitakao utegemea. Yeah.
Okay.
Yeah, kwa sababu mimi nafanya kweli bro, yani I'm not joking, wala sitanii wala sipo katika masiara.
Yeah.
Yeah.
Na nje?
Nikija Afrika hapa bro, mimi bwana wish yangu. Wizkid ananichanganya sana. Kama sio Wizkid basi bwana Burna Boy.
Okay, hao wawili unaokubali.
Yeah. Na wananichanganya sana. Trust me, yani hao watu mimi wananichanganya kinoma yani. Yeah, Wizkid, Burna Boy ni watu ambao na appreciate sana. Wanafanya vitu vikubwa sana.
Okay.
Na ndo moja dream yangu mimi kufanya kazi na msanii wa Afrika. Kama sio Wizkid basi Burna Boy.
Au Burna Boy.
Yeah.
So nitakachokifanya kama kawaida mwana SNS, tushambulie video ya Tony Treez inaitwa Ndoto. Bonge moja ya kazi kiukweli, sijawahi kukupa boko mimi. So nakuwekea link kwenye description ya hii video. Nenda kama kawaida, sema umekuja kutoka SNS, au sio? Tunafurahi sana kuona hizo na tunaona power ambayo ninyi mnayo. Unaona eh? Sasa Tony, itakuwa sio vyema kama nikikuacha bila kutupa fursa ya kutupa ndoto katika mfumo ambao ni raw kabisa, yani kwa maana ya kavu kavu hapa, ili tujue kwamba huyu jamaa sio msauti wa kuwekewa mareverb na mafutafuta mengi, sauti yake anayo real.
Yani kumbe bado naso maisha yangu bado, kumbe zilikuwa ndoto, sina hata kimoko. Wema Sepetu Juma Masaki, Wolper yuko wapi? Shishifudi misamaki, tandaza hapo kati ndoto ndoto, ah. Jama kumbe ndoto ndoto, ah. Naamka usingizi ni chakaramu, jamani ndoto haina nidhamu, kumbe bado naso maisha yangu bado, kumbe zilikuwa ndoto, sina hata kimoko.
Wow.
Yeah.
So utaiona vizuri sana video hii ukiclick link kwenye description ya video hii, enda kaitazame ngoma ya Tony Treez. So wale ambao wanataka ku catch up na wewe kwenye Instagram na mitandao mingine ya kijamii wanakupataje?
Okay. Okay, kwanza kabisa niweze kutoa shukrani za dhati kwako brother, kwa sababu wasanii wengi au watu wengi wanatamani kufika SNS lakini wanashindwa.
Yeah.
Lakini mimi leo nimefika hapa najihisi mwenye bahati kubwa sana. Thank you, asante kwa kunipokea na kuamini katika kipaji changu.
Sawa sawa. Naam.
Vile vile naweza nikasema katika mitandao ya kijamii mimi napatikana sana tu. Ukiandika tu Tony Treez pale kwenye Instagram, Tony Treez, afu mwisho kuna ki underscore hapa, kile kimshale, wengine hawajui vi underscore.
Yeah.
Kale kamshale kadogo dogo ka chini kafupi kale kanaitwa underscore. Tony Treez unanipata. Facebook pia natumia Tony, alafu unaruka kidogo space, unaandika Treez alafu una TZ mwisho. Ya, na Twitter natumia Tony Treez kama kawaida.
Okay.
YouTube unaandika tu Tony Treez, Ndoto inakuja pale. Alafu uzuri sasa, Ndoto ipo katika mitandao yote, all digital platforms zote zinapatikana.
Yeah.
Ukitaka Shazam, ukitaka wapi wapi, yani wewe kote, yani kote nimevuruga.
Kote mevuruga kule.
So ni wewe tu.
Okay.
Yani kote bro, Ndoto iko worldwide.
We ushindo wewe tu.
Yani ushinde wewe tu shabiki yangu.
Bana Tony, big up sana mzee. All the best kwenye mpango yako mikubwa sana.
Nashukuru sana bro. Thank you, thank you a lot. Thank you.
Lakini kikubwa ni kwamba mzee una talent na uwezo nao.
Thank you.
Au sio?
Asante sana.
Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, asante kwa kuwa nasi kwenye dakika hizi kadhaa za mazungumzo haya na Tony Treez. Hadi siku nyingine tena, kwa heri.